Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Mara ya mwisho taarifa kutoka kumhusu Drake Fake pamoja na Real Drake, namzungumzia Drizzy Drake, ilikuwa ni Drake kulike kwenye moja ya sosi ya habari kwa nchini Marekani kuhusiana na kitendo cha Drake Fake kufukuzwa kwenye moja ya klabu ambayo Drake alikuwa akipendelea sana kuhusu yani kwenda kula bata, na klabu hiyo inaitwa Area 29 iliyopo Houston, Texas kwa nchini Marekani, na watu wengi kutafsiri ya kwamba huenda Drake anachukizwa na the way ambavyo Drake Fake amekuwa akizidi kujitengenezea umaarufu na pesa kupitia kumwiga yeye. Sasa huyu jamaa Drake Fake ambaye anaitwa Easy Drake amezidi kujiweka katika engo maarufu zaidi na kutengeneza pesa kutokana na kwamba amekuwa booked kwenye baadhi ya shows, watu wakimuomba kuperform kazi za Drake, na lakini pia kuna kipindi ambacho album inaitwa Honestly Nevermind ya Drake imetoka, alionyesha kwenye ukurasa wake wa Instagram the way ambavyo alikuwa akizungumza na Drake na akimpongeza kwa album hiyo mpya, na wengi kudhani kwamba kuna ukaribu positive kati ya wawili hao, tofauti na vile ambavyo mwanzo watu walikuwa wakidhani. Sasa jamaa aitwaye Damon Friedman, huyu jamaa amekuwa akihusu sana kwa kuwa book mastaa na kuwapambanisha kwenye mapambano kadhaa kwa huko state. Tayari amekwisha kumbook huyo Easy Drake ama Drake Fake kwenye pambano la masumbi yani boxing ambalo linategemewa kufanyika mwezi Agosti tarehe 27 mwaka huu 2022, na Damon amezungumza na TMZ na kusema kwamba pambano hili wameweka kiasi cha fedha dola milioni 1 na wana mpango wa kumkutanisha Drake Fake na Real Drake, namzungumzia Drizzy Drake. Dola milioni 1 pesa za Kimarekani ni sawa na pesa za Kitanzania takriban bilioni 2.3, na wengi tayari wamekwisha kusema kwamba huenda hiki kikani kiasi kidogo sana cha fedha ambacho hakitoweza kumshawishi Drake, yani Drake kwa kweli, kuacha shughuli zake zote ambazo zinamwingizia mkwanja kwa ajili ya shughuli moja tu, kuingia ulingoni na kupambana na Drake Fake kwa hicho kiasi cha fedha dola milioni 1 sana pesa za Kitanzania bilioni 2.3. Hiki ndicho ambacho kwa sasa kinaendelea, na tayari Easy Drake yameshakwisha confirm kuhusu kupanda ulingoni na kupambana, lakini kinachosubiriwa ni kuona upande wa pili wa Drake kwa kweli kama atakubaliana hili. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.